Hello guys, hope mko poa sana tu. Hii ni Danny Movie Recap na leo tunaendelea kuyachakata mengi katika uwanda wa burudani, na leo hii tupo nchini Korea. Je, uliwahi kusikia kuhusiana na transgender ama jinsia mbili? Sasa tutaelewana vizuri humu ndani. Mimi ni Queen of Recap, always enjoy the game while remember the name. Huyu kijana amekuwa akiwa na jinsia mbili. Kwa mtazamo ni kama mwanaume kamili hivi, lakini mwili wake haukuwa kabisa katika mfumo mzuri. Yaani alikuwa anaingia kwenye mizunguko yake kama mtoto wa kike. Wanafunzi wenzio walimtania sana wakiamini kuwa yeye ni mwanamke. Alijikita katika ufuatiliaji wa mambo ya wanawake kwa sababu aliona mabadiliko hayo mara tu baada ya kubalehe kwake. Alipolalamika kuhusu tumbo, mama yake aliishia kumpatia dawa za kupunguza maumivu tu. Alipofika shuleni hali haikuwa nzuri kabisa, kwa hiyo haraka sana akazama msalani akiwa anaendelea na jambo lake, anastaajabu kuona mkojo ni mwekundu, na hata wale wanafunzi wenzio waliomfuata walishuhudia tukio lile, lakini badala ya kujali walimkebehi sana na kumdharau. Anarudi nyumbani lakini ana mawazo sana mpaka anawapita majirani zake eneo lile. Yuko ndani anachunguza kuhusu damu yake, lakini anaambiwa inawezekana ikawa ni blood cancer. Usiku Noi hana kabisa hamu ya kula kutokana na maumivu makali anayoyapata. Haraka sana akawahi msalani huku wazazi wake wakishuhudia. Wazazi wake walizoea kumjali sana kwa upekee wake. Walipanic baada ya kuona hali ile na haraka sana wakampeleka hospitalini kwa ajili ya check up. Madaktari hawakujali sana, kwa hiyo wao moja kwa moja walimtazama na kutoa majibu tu. Kwa wao walisema ni hali ya kawaida kuzingatia mabadiliko ya hali ya hewa, na kwa haraka haraka wakashauri aende vacation apate likizo fupi na awe busy hata na games tu, ili mradi aweze kupoteza tu yale mawazo. Lakini cha ajabu, hata aliporudi shuleni maumivu hayakumwacha salama kabisa. Alizimia katika siku ya michezo. Mwalimu alimkimbilia na kumbeba chap kumpeleka akapumzike, lakini muda huo damu zilikuwa zinamtoka sana. Wamefika, muuguzi anashangaa kuona damu nyingi zinamtoka Noi. Walianza kushuku huenda amepata period yake, lakini alikuwa ni mtoto wa kiume. Wazazi walipopokea simu shuleni haraka sana wakahamasisha kuweza kumhamisha katika hospitali iliyokuwepo jirani. Madaktari kama kawaida yao walikuwa busy licha ya mgonjwa kuwa tayari kwenye vipimo, na mwishowe wakaja na majibu ya kushtusha sana. Wazazi waliambiwa kijana wao ana jinsia zote mbili, yani ya kike pamoja na ya kiume, lakini pia kwa jina lingine wanamuita transgender. Walihitaji details zaidi kwa ajili ya vipimo, kisha wakawapa maelekezo ya wanachopaswa kufanya ikiwa ni kumfanyia upasuaji Noi na kuondoa aina moja ya jinsia alizokuwa nazo. Wazazi wake hawakuwa na elimu ya afya kabisa na walishtushwa na majibu na walihofia mtoto wao atakuwa kiumbe cha ajabu sana huko mbeleni. Daktari alijitahidi sana kuweza kuwaelezea kwa uhalisia kuhusu hali ya kijana wao. Wazazi walijikuta na mawazo sana, hasa kila muda ambao Noi alikuwa anahisi maumivu, na hawakujaribu kabisa hata kusema ukweli walipokuwa njiani. Majibu yalipasa kusainiwa na wazazi ili mradi kuweza kuruhusu madaktari kufanya upasuaji. Na waliona ni chaguo zuri kumwacha na organ za kike, maana wakizitoa zitaweza kumsababishia kansa hapo mbeleni. Noi bila kutambua chochote kile anaingizwa katika chumba cha upasuaji na shughuli nyingine zinaendelea. Wazazi walipata hofu sana, maana walisaini kufa ama kupona kwa kijana wao. Baada ya operation, Noi alifahamu kuwa ogani yake ya kiume imeondolewa, kwa hiyo hakuwa sawa kabisa. Kila siku alikuwa mtu wa makasiriko na majuto, lakini hakuwa na la kubadilisha katika hilo, kwa maana tayari operation ilishakamilika. Wazazi wake walifanya hivyo kwa sababu alipozaliwa alikuwa na jinsia zote, yani ya kike pamoja na ya kiume. Walifanya uamuzi huo baada ya kujua kwamba ogani ya kike ndiyo ipo active na sio ya kiume. Kwa hiyo Noi akawa binti mazima. Wazazi walianza kumlazimisha avae nywele ndefu, yani mawig, pamoja na nguo za kike ili mradi aweze kuendana na jinsia yake. Hata siku yake ya kuzaliwa keki yake ilikuwa ya pinki na kamwe hakuwahi kujikubali vile. Alijaribu kujiweka mbali na mambo, lakini wazazi wake waliona kumhamisha shule na kumbadilisha jina inaweza ikawa ndiyo chaguo bora kabisa kwao. Siku ya kwanza walimpokea vizuri sana na walimsifia mno kutokana na muonekano wake nadhifu, lakini hawakujua kuwa maisha yake yanaweza kuja kubadilika na kuwa machungu zaidi eneo lile. Kuna binti anaitwa Sachi, alikuwa ni mrembo sana na Noi alimtazama akiwa na matumaini ya kuwa na ukaribu naye zaidi. Muda kidogo Sachi aliona kitu, ikabidi amwambie Noi kwamba amechafuka. Na kwa kuwa ni periodi yake ya kwanza, Noi alielewa jinsi gani ya kudili na ile situation. Mwalimu aliposogea pale alielewa pia. Alikimbilia toilet, lakini ilikuwa ni kwenye choo cha wanaume, na alipokuwa anajipanga kurudi darasani alidhani atadhalilishwa tu kama jinsi ambavyo mwanzo walivyokuwa wanamfanyia. Aliporudi anakuta Sachi anasafisha eneo lile kwa upendo, na tukio lile lilifanya jinsi kufarijika sana. Wakaanza kuzoeana na uhusiano wao ukakua zaidi. Alienda naye supermarket kumnunulia pedi na kumwelekeza jinsi gani anaweza kufanya akipata shida kama ile tena kama ikitokea. Na waliendelea kujaribu nguo, lakini pia Noi alionekana ni mtu mwenye aibu sana kwa sababu hakuzoea kuvaa vile katika maisha yake yote, kwa sababu yeye anajijua kama ni mtoto wa kiume tu. Kwa hivyo Noi aliamini kwamba yeye yuko tofauti kabisa na wasichana wengine. Wawili hao wakawa zaidi ya marafiki ambao wanaongea kila kitu kinachowahusu bila kufichana. Sachi akawa msaada wake mkubwa sana, hasa baada ya kuweza kubadilisha jinsia yake, hali iliyompa faraja sana mama yake, na alimshauri aanze kutumia skincare ajiandae kwa ajili ya ndoa, na alimpa moyo kwamba sio tu atafunga ndoa bali atapata na watoto pia.
Maneno yale yalifanya Noi ajisikie vibaya sana. Mama alimuelezea kuwa binti yake ni mrembo sana na ni wa pekee, lakini Noi alisema hataki kuwa wa kipekee bali anataka aishi maisha yake kama ya kawaida tu. Huku shuleni nako vijana wengi walionyesha kumtaka Noi kwa kumletea barua na zawadi nyingi, hali iliyofanya ashindwe kabisa kujua la kufanya, aidha acheke ama alie. Hakupenda kabisa mazoea ya kijinga na kwa hasira aliomba aachwe mwenyewe. Kwa tabia ile ya hafla, marafiki zake wakawa na shauku ya kujua zaidi, hivyo wakalikagua begi lake, lakini walistaajabu kukutana na kopo la dawa. Waliingia hofu na kuomba Sachi akae mbali na Noi ili mradi asije kuambukizwa bure. Aliporudi darasani alibadilika na kuwa mtu mwema sana kwa marafiki zake, na hata waliomchukia walijifanya ni watu wema sana kwake, hata wakawa wanamuelezea mambo yao. Sachi alimuelezea matatizo mengi ya familia yake kwa Noi, hali iliyopelekea Noi pia kujisikia vibaya sana kuona anaficha mambo mazito sana kwa rafiki yake ambaye anamwambia vitu vingi sana. Hivyo akaamua kuweza kuitoa siri yake nzito aliyokuwa nayo bila kujua kwamba matatizo makubwa yatakuja mbele yake. Shuleni kundi la watu liko tayari kuweza kumdhalilisha binti, wakitaka kuthibitisha kwa lazima kama yeye ni wa kike au wa kiume. Kwa bahati nzuri Sachi aliwasili kwa wakati eneo lile na kuwazuia. Walijiuliza kwa nini Sachi anamsaidia sana Noi. Haikuwa kawaida kabisa kwa upande wao, ni vile tu alizaliwa akiwa hivyo. Pia ukijumuisha na yale makosa makubwa yaliyofanywa na wazazi wake pamoja na madaktari kuweza kumfanyia operation bila kumchunguza kwa undani na kuondoa ogani yake ya kufanya awe mwanamke kamili. Lakini kwa wanafunzi wengine ambao hawakujua siri hiyo na walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Noi, walimtishia sana Sachi na walimwambia kwamba kama ataweza kusema ukweli au kutoa siri hiyo wanaweza kumvamia na kumdhuru muda wowote, na walimlazimisha kama kuna jambo anatakiwa kulijua basi inabidi mwalimu aweze kufanikishiwa kulifahamu swala hilo. Ikambidi Sachi aweze kumwaga mchele wote unaomuhusu Noi. Alidhania kwamba atakuwa mwema na watashirikiana kuweza kumsaidia Noi kutokana na tatizo lake. Siku inayofuata shuleni, Noi anafika anakuta Sachi analia sana na alistaajabu kuona wenzio wanamuita Lady Boy. Noi akagundua kwamba ameshasalitiwa tayari. Mabinti wakaungana kumkagua Noi kujiridhisha kuhusu mabadiliko ya jinsia zake. Ghafla anafika Sachi on time na kuwazuia kabisa, lakini Noi alikuwa na hasira sana kwa maana hakuamini kama angesalitiwa na rafiki yake wa karibu sana. Alijichukia sana na alichukia kila kitu kilichomzunguka. Baada ya pale Noi hakutaka kabisa kwenda shuleni na alibaki amejifungia ndani tu muda wote bila kulala wala kula. Kwa hali ile mama yake akampatia taarifa daktari na wakashauriwa wampeleke tena hospitali kwa ajili ya uangalizi. Baada ya vipimo, daktari analeta majibu kuwa hiyo hali yake ilisababishwa na mabadiliko ya homoni katika mwili wake. Pia alisema jambo la ajabu sana. Alisema hakuna kilichobadilika na hata dawa alizokuwa anatumia ndo zilikuwa chanzo cha yote hayo. Alishindwa kujua nini afanye kwa maana dunia nzima ilimdanganya, hasa daktari wake Frank pamoja na wazazi wake yeye mwenyewe. Walimwambia wanafanya yote kwa ajili ya mustakabali wake mzuri, lakini walizidi kuyaharibu maisha yake kuliko hata mwanzoni. Hakuelewa kabisa kwa nini wameamua kumfanyia hivyo na hawakujali kabisa kumhusu. Hawakuwa na la kujibu na aliwalaani wazazi wake kwa kumfanya awe na maisha magumu kupita kiasi. Siku inayofuata akaenda kuonana na daktari na kumhoji kwa nini aliamua kufanya vile, kwa maana alikuwa kimaslahi zaidi. Daktari alimpatia majibu lakini hakuridhika kabisa nayo majibu. Kwa hiyo akaona kisasi chake aanze na daktari kwanza. Amerudi nyumbani akiwa na hali ya kuchanganyikiwa. Akavaa nguo zake nzuri na kupaka makeup. Alicheza mziki pia akionyesha kama vile amejikubali na amekubali uhalisia wake na akaikubali hali husika. Alivunja uhusiano na wazazi wake na hakutaka kabisa mazoea na mtu yoyote yule. Kitabu cha ukweli kilijidhihirisha mbele yake, huku maisha yake kama binti yakibaki kama maigizo ya kupangwa tu, yani na daktari pamoja na wazazi wake. Hata dawa alizokuwa anaamini kwamba zinamtibu zilikuwa zinamwangamiza zaidi. Alizidi kuhisi maumivu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kuanzia hapo maisha yake yalizidi kubadilika na kujaa ujasiri ndani yake. Yani hakutaka kabisa kuwa na mazoea na mtu yeyote, na kila kitu katika maisha yake kilibaki kuwa siri na sio kukitangaza tena kwa mtu mwingine. Aliamua kubadilisha uhalisia na kuwa wa tofauti, yani hakuwa mtu mwenye kueleweka, si mwanaume si mwanamke, lakini aliweka mambo yake kwa siri zaidi. Aliamini ya kwamba dunia ingemtenga kama ingegundua hali yake. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Danny Movie Recap. Mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.